Bosi mwenyewe anaitwa Vani.
Okay.
Yeah.
Bosi Vani.
Yeah.
Yuko dunia ipi huyo Bosi Vani?
Ah, yupo mumu kempu tu.
Yuko Mumu Kempu. Salamu zake nyingi sana ziende.
Tayari ishafika.
Okay.
Na misezi wa mtu.
Hauna misezi wa mtu. Kwa nini uko single mtoto wetu?
Eh. Eh, sipo single la miso misezi wa mtu.
Au ndugu wetu Hauko single?
Eh.
Hawakudiemu?
Sipo single lakini sina misezi wa mtu.
Okay.
Eh.
Unao wangapi?
Ah, yupo mmoja.
Sili lakini. Yupo mmoja. Anaitwa nani?
Mm.
Kitu ya Keni mbona? Ndio Keni mtu safi. Tuambiane.
Mimi ni
Wako wengi paka unatisha.
kitu ya Topaz JR.
Topaz
JR Mrs. Kabranzi kadogo.
Ah, unatisha sana.
Eh.
Salamu zake zimwendee.
Ai.
Ni kuambia tu adumu kwenye ndoa.
Adumu?
Wapendane, amheshimu mume wake.
Okay.
Yeah.
Mambo ni aje? Ni G Glory Jina na hapa ni Drama TV Online. Hapa ni nyumbani, nyuma kamera niko na Mustafa Tidia akiendelea kukiwasha ile kinoma noma. Yani ukiona tumeng'aa tumependeza, ujue ni director Mustafa anatung'arisha. Lakini pia usijiulize ni wapi, ni kule kule kuliko watu tunaendelea kukiwasha. Lakini niko na warembo hapa, watajitambulisha kwa majina yao. Kana mimi mwanzo mpaka mwisho ili upate kile ambacho nimekuletea. Eh bwana, mambo vipi?
Safi.
Fresh kabisa.
Yeah.
Wanakutambua kama nani?
Lulu chombo ya bosi.
Lulu chombo ya bosi. Huyo bosi mwenyewe ndo nani? Mbona unatutisha dada? Uko kikazi?
Ah, sio lazima kumtaja, yeye mwenyewe anajifahamu.
Okay.
Yeah.
Huyo bosi yupi sasa utuambie, maana na sisi tujisogeze basi.
Bosi mwenyewe anaitwa Vani.
Okay.
Yeah.
Bosi Vani.
Yeah.
Yuko dunia ipi huyo bosi Vani?
Ah, yupo mumu kempu tu.
Yuko Mumu Kempu. Salamu zake nyingi sana ziende.
Tayari ishafika.
Okay. Bwana unaitwa nani kwa majina?
Alpha cute.
Wewe ni mrembo sana. Sema asante.
Asante. Asante.
Ah, labda wanakuita Mrs nani? Maana nyewe watoto wa siku hizi ni mamisezi tu.
Ah, mimi sina misezi wa mtu.
Hauna misezi wa mtu. Kwa nini uko single mtoto wetu?
Eh. Eh, sipo single la miso misezi wa mtu.
Au ndugu wetu hauko single?
Eh.
Hawakudiemu?
Sipo single lakini sina misezi wa mtu.
Okay.
Eh.
Unao wangapi?
Ah, yupo mmoja.
Sili lakini. Yupo mmoja. Anaitwa nani?
Mm.
Kitu ya Keni mbona? Ndio Keni mtu safi. Tuambiane. Ni Keni mtu safi.
Ni yeye.
Ni yeye.
Mm.
Ah, shout out sana kwako brother Keni mtu safi, una chombo kabisa. Ah, labda salamu zimfikie. Unitumie salamu zake mbili tu, mpe salamu mbili.
Eh, nampa hai.
Unampa haya, mwambie unampenda.
Eh.
Au mpaka akuoe mama. Sema usijali, usinungunike. Mrembo mambo.
Poa.
Wanakutambua kama nani?
Mi kwa majina naitwa kama Mikwini.
Ami Queen.
Eh.
Wewe ndo Ami Queen.
Eh.
Ami Queen, hebu turn around, turn around akuone dada. Ami Queen au jiti Ami Mashepu. Ah, labda ni kitu gani ambacho umezingatia leo?
Mi kuzingatia
Kutoka ndani tu pa, ni kipi ambacho umekizingatia?
Sijazingatia kitu chochote.
Hujazingatia kupendeza shoga. Mbona umependeza?
Hamna, ni kawaida yangu. Ah, kawaida sana.
Ni kawaida yako.
Eh.
Na wewe ndo Mrs nani? Maana nyewe watoto 3000 mnatitisha.
Mi
Au ni wa mamisezi hizi?
ni
Wako wengi paka unatisha.
kitu ya Topaz JR.
Topaz?
JR Mrs. Kabranzi kadogo.
Ah, unatisha sana.
Eh.
Salamu zake zimwendee.
Ai, haina shida.
Ah, lakini pia mimi sina choyo na sina baya. Mimi nimewaletea tu ya hapa, nadhani wengi mnamfahamu. Wanakutambua kama nani?
Teddy.
Teddy gani wewe?
Teddy girl.
Ah, Teddy girl. Mbona uko kinyonge sana au shida nini?
Kawaida, kawaida tu.
Ah, lakini pia wewe una mister? Tupe kasira, una mister.
Hapana,
Ah, tunakuona sana unatupostia sana mamista. Tupe, tuambie tu ukweli tujue.
mimi ni Mrs. Asla.
Alaska.
Asla.
Asla. Anasemaje ule wa Asla?
Hako poa.
Ako poa. Mpe salamu zake.
Zimefika.
Ah, leo umesimama kama nani kwenye sherehe ya leo?
Kama rafiki mtu tu.
Rafiki mtu. Kwa hiyo hiki kikundi chenu chote jamani, msinitenge, mjibane maana mimi sihusiki. Mnajiita nani?
Star Girls.
Star Girls. Kwa hiyo nyie ndo ma Star Girls wa kempu.
Hapana, sio camp. Si ati ni ma Star Girls maana.
Wa wapi? Maana nini?
Si ni jina tu ambao tuliamua tujipange.
Mliamua kujipanga. Labda leo kwenye sherehe leo nyinyi kama ma Star Girls mmekuja kama nani?
Yaani sisi tumekuja kama kundi tena kama yaani sisi ni kundi yake ya Mai yeye mwenyewe.
Maya. Nyie ndo ma Star Girls.
Yeah.
Mlikuwa mnasimamiwa na director na kiongozi gani? Maana Maya tunajua yuko kwenye Bila Pengo.
Hivyo bila pengo mimi sivijui. Sisi tunaga bosi, sisi tunajitegemea wenyewe.
Okay. Labda mbona mmepoa sana? Hamjazingatia zawadi jamani.
Zawadi ipo.
Zawadi ipo. Labda wewe kama wewe umemletea nini Muya? Maana
Sio mpaka kuvitaja, mtaona tu pale tu.
tutaona pale. Unajisikiaje? Maana wewe pia iliwahi kukutokea kitu kama hiki. Sio hata mbali jamani, jamani.
Najisikia tu fresh, kawaida mbona?
Kawaida. Lakini sio muda mrefu, ni kama tu miezi kadhaa iliyopita. Unamwonea huruma, unamwonea wivu?
Hapana, ni vizuri kwa sababu amefanya jambo la maana.
Okay. Wewe vipi lakini ulikuwa kwenye ndoa ukatoka shoga yangu. Baada ya kutoka leo tunakuona unashuhudia ndoa za watu wengine.
Siwezi kosa kushuhudia na kwa sababu walikuja kushuhudia yangu, kwa hiyo mimi siwezi kosa kushuhudia.
Okay, labda unahisi atadumu kwenye ndoa kama wewe ulivyodumu?
Ya atadumu. Atadumu.
Atadumu. Neno moja kwake basi.
Mi neno yangu mimi ni kuambia tu adumu kwenye ndoa.
Adumu.
Wapendane, amheshimu mume wake.
Okay.
Yeah.
Maisha yako vipi baada ya kutoka kwenye ndoa?
Maisha yangu yapo fresh.
Hela ipo.
Sijapauka.
Okay. Basi tunakuonaona na Visco lakini.
Si kawaida simu yangu.
Unataka ni mume wako. Kwa hiyo kuwa naye ni kitu cha kawaida.
Sasa ni kawaida kwa sababu ni mume wangu.
Okay. Basi huyo ni Teddy, anajiita Teddy OG.
Girl.
Teddy Girl anakwambia kizungu kipo. Lakini pia hapa tuna mamisezi Keni, mtu safi. Lakini tuna huyo misezi wake. Yaani nakwambia ni wa kutosha hapa. Umezingatia nini leo? Zawadi gani?
Zawadi ipo, tunayo na tunatamba nayo.
Umeshaolewa?
Mi bado sijaolewa.
Unasubiri nini? Au sikii wivu?
Wivu naisikiaje sasa kwa mfano?
Okay.
Mume sio wa kwangu, mimi na wa kwangu yupo kwao na mimi niko kwetu.
Okay. Basi neno moja basi kwake, maana siku kama ya leo bwana ni siku ambayo na wewe unahitaji kusikia wivu.
Oh. Kwa yeye Mai au kwa mume wangu mimi?
Kwa mume wako mpe neno moja.
Mume wangu mimi nampenda sana, tunamtakia maisha marefu.
Mtupie dongo baada ya tukio kama ya leo hili, mwambie bwana na sisi akitoka huyu ni mimi.
Hapana, bado tunasoma.
Mnasoma? Nyewe wote ni wanafunzi. Basi jishughulishe na shule.
Tunazingatia.
Mnazingatia shule. Lakini Mrs. Tukutegemee lini kwa Keni mtu safi?
Kwa sasa hapana.
Kwa sasa bado. Kwa nini?
Sipo tayari.
Hauko tayari tena? Jamani, wakati umemweka kohoni, sio rohoni, umemweka kohoni.
Nimevaa tu. Nimevaa sio kwangu.
Tunajua hizo kodi lakini
Hapana, sio kwangu.
sio ya kwako. Basi mpe neno moja baby baby, mwambie bana na mimi sherehe ya hivi naitaka bwana.
Sasa hivi hapana.
Sasa hivi hapana. Labda unahisi ni nini ambacho kinawafanya wanawake kuolewa haraka haraka?
Mi sijui, kila mtu na ya kwake. Kila mtu na yake.
Kila mtu na yake. Unahisi Mwai atadumu kwenye ndoa?
Atadumu tu akiweza kuvumilia kila kitu.
Okay. Basi neno moja kwa mama Muya.
Yeye namtakia tu maisha yenye amani kwenye ndoa yake.
Kuna baadhi wanasema eti Mai hafanyagi kazi, hilo ni kweli?
Amna, sio kweli.
Kwenye maisha yenu ambayo mmeishi na urafiki wenu, unaona ni mchapakazi kweli?
Ya, ni mchapakazi sana tu.
Okay, anakuzidi mama.
Inawezekana na inategemea.
Unahisi atavumilia ndoa?
Atavumilia maana ana moyo wa uvumilivu.
Unahisi ni kwa nini wanawake wengi sana wanawahi sana kuachika?
Du. Ila sifahamu maana mimi sipo kwenye mioyo yao. Ya, kila mtu na maisha yake.
Kwa hiyo tutegemee sherehe yako lini tena?
Kwa sasa hivi bado, mi bado nasoma.
Mnasemaga bado hivi hivi afu kesho tunashangaa ni wewe chuma hicho.
Mi bado mwanafunzi.
Okay.
Yeah.
Basi nilikuwa na Mastar Girls, jamani, sogeni wawaone tukiendelea kukiwasha ile kinomanoma, na hii hapa ni Drama TV Online, hapa ni nyumbani, tunaendelea kukiwasha. Kama huja subscribe hakikisha una subscribe mara nyingi sana, like, comment, pia share kwa wapendao ili nao wapate kile unachokipata wewe. Nyuma kamera niko na Mustafa TD akiendelea kukiwasha ile kinomanoma. Asante.